Watu wengi wamekuwa wanashindwa kufanikiwa kwenye biashara au hata kwenye maisha pia ya mafanikio, kwa sababu wengi wamekuwa wakijaribu mambo. Sasa nikwambie tu ya kwamba wawekezaji wakubwa ambao wanapata faida katika uwekezaji wao ni wale watu ambao wanafanya na hawajaribu kabisa. Kwa hiyo kama umekuwa unahitaji kuandaa jengo kwa ajili ya kupangisha, basi hakikisha kwamba unafanya kweli. Isije ikawa kwamba nitapangisha chumba hichi afu hichi nitakaa mimi. Hapana. Hakuna nyumba ambayo itakuwa na wapangaji serious ambapo baba mwenye nyumba anakuwa yuko hapo au mwenye nyumba yuko hapo hapo. Hapo ni kujidanganya tu. Unaona plani hii hapa ina jumla ya vyumba 16 self bedrooms, lakini kati ya vyumba hivyo unit mbili au unit mbili zina chumba na sebule. Kwa hiyo unakuwa chumba self, sebule na jiko of course. Na katika kila chumba self kuna jiko lake. Unaweza kuona namna gani ambavyo plani ilivyo, na kila chumba kipo complete, very complete. Kwa sababu unapokutana na chumba afu kina jiko, maanisha kwamba mtu anayekaa hapo sio alale na mtungi wa gesi, hapana. Basi mtungi wa gesi uwe eneo lake na yeye aweze kulala eneo lake. Kwa hiyo chumba kinakuwa na mpangilio sahihi. Unapozungumzia uwekezaji, kwa maana kwamba mtu anawekeza eneo ambalo au anawekeza sehemu ambako lazima atapata faida tu, kwa sababu uwekezaji unalipa pale ambapo utaamua kufanya na sio kujaribu. Sasa huu ni uwekezaji pia. Unaweza kuona unit mbili kati ya kwanza na ya tatu, zote hizi ni unit ambazo zinafanana, na katika unit hizo ndipo ambapo kuna chumba na sebule. Kila upande kuna chumba na sebule moja na upande moja. Kwa hiyo jumla ni unit mbili, lakini jumla ya vyumba ni 16 na vyumba vyote ni self kama ambavyo unaweza kuitizama hapa. Ramani ni superb kabisa, ni msupa na iko vizuri kabisa. Ukiangalia mpangilio wake nao pia ni superb. Tumeweza kuzingatia vitu vingi sana. Distance sawa, mtu aweze kuingia kushoto, kulia, kuwe na passage ya kutosha, watu waweze kumove na kuweza kufanya shughuli zingine, kwa sababu tunapokuwa tuna design ramani hatumaanishi kwamba eneo lote litakuwa covered na jengo. Hapana, kuna kufua nguo, kwa sababu jumla ukiweza kuangalia vyumba 16 ni vingi sana. Kwa hiyo population pia ni kubwa hapo. Kwa hiyo tuweza kulipangilia hilo pia. Ukiweza kuangalia mpangilio wa jengo kwa ujumla na aina ya kwa sababu kiwanja tulichokitumia kilikuwa kina jumla ya mita 50 kwa 50. Kwa hiyo hatukuweza kudesign kote kote, ila japo tuweza kusimamisha kitu kama hichi hapo. Unaweza ukawa na kiwanja kikubwa ukajenga jengo fulani na likakupa faida vingine tofauti, na ungeweza kujenga hata kukilizungushia likawa full. Kwa sababu katika kiwanja hicho cha 50 kwa 50 tunaweza kupata parking ya kutosha, nafasi kubwa tu. Sawa, lakini sio kwa sababu watoto, hatumaanishi kwamba wote watakuwa na magari, hapana. Eneo kwa ajili ya watoto kucheza kama kutakuwa kuna watoto hapa. Kwa hiyo eneo kwa ajili ya kuanika nguo, kufua, kufanyaje, vitu vyote hivyo vyote vimezingatiwa hapa, na muonekano ndivyo ambavyo kama ambavyo tutakuletea hapo uweze kuona muonekano vizuri sana. Lakini pia kama utahitaji ramani hii au hata zingine, namba ya simu ni hiyo hapo 0758 260 690, 0758 260 690. Unaweza kucheck WhatsApp kama kuna ramani yoyote umeiona katika mtandao yoyote ambao sisi tunapost ramani, hakikisha tu umei screenshot then tutumie WhatsApp kwenye namba hii, ili baada ya hapo tukishajua ramani unazungumzia ramani gani, itakuwa ni rahisi sana kuweza kukujibu na kukupatia mahitaji yote ambayo wewe utakuwa unahitaji, hasa kwenye redi ya tofali pamoja na bati. Sawa. Kama utakuwa na swali lolote ile pale unaweza kuuliza kwenye comment hapa, kwa sababu maelezo ni mengi sana na hisi kama kuna mengine nitakuwa nimeshindwa kuyataja. Huu ndio muonekano wa compound kwa ujumla, kwa sababu tunapozungumzia compound kuna unit katika compound, ni kiwanja ambacho kina sheheni zaidi ya jengo moja. Sawa, na plani ni superb, ni msupa, ni msupa, ni msupa. Kwa hiyo ramani kama hii na zingine nyingi, mitandao yote tunapost, lakini pia hakikisha tu umetufollow au umesubscribe katika YouTube channel yetu uweze kufikiwa na videos nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao huo wa YouTube, kwa sababu mitandao ambayo tunapost video ni mitandao miwili, tunaweka Facebook na tunaweka pia YouTube. Unaweza ukaenda huko ukatufollow Facebook, ukatufollow, ukasubscribe YouTube kwa ajili ya videos, lakini mitandao mingine yote huwa ni tunaweka picha ya ramani, lakini ikiwa na maelezo yote ambayo wewe utakuwa unahitaji kuyafahamu. Kwa hiyo hakikisha tu kote umetufollow, na jina tunalotumia ni Makazi Mpanda, yani Makazi Mpanda kote, wherever uko wapi, kokote uliko sisi tunapatikana. Mtandao wote ambao unaotumia sisi pia tunapatikana, sisi pia tupo. Kwa hiyo hakikisha tu unatufollow kote, Instagram, iwe ni TikTok, iwe ni Biscuit, kuna iwe ni Biscuit, alafu kuna Threads, kuna Twitter ambao ni X kwa sasa, sawa. Kuna YouTube pia hiyo hiyo, Facebook, na Facebook pia kuna magroup mawili ya ramani. Nafikiri ukisha tufollow huko tutakupatia link na uone namna gani unaweza ukajiunga huko ili uweze kufikiwa na videos zote tofauti tofauti, na kila plan ambayo sisi tunakuwa tunaitengeneza tunahakikisha kwamba inakufikia wewe Uweze kuangalia ni kitu gani ambacho sisi tumekuletea, uweze kukubadilisha mawazo yako. Sawa, uone ni kipi kinawezekana kufanya, kipi hakiwezekani kufanya, kipi unakiweza, kipi hakiwezi, ili baadaye uweze kufanya jambo lako ambalo litakuwa ni zuri sana. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.